Wewe mama, nikisema jambo ufoke, nikikosea kidogo, ni nini nimefanya? Niambie, niambie, kama kosa nimefanya, niambie, niambie, ni nini nimefanya, niambie, niambie, kama kosa.
Yaani dada, baba tangia sasa hivi apate hicho kimada chake kipya. Hatununui nguo mpya, hatuli tukashiba. Yaani hatunusu ndani hata kutoa chumvi wala sukari. Yule ni mtu aina gani?
Kila weekend tunatoka tuna, lakini sasa hivi baba yetu toka alivyotulia unyunyu,
Dada, tena hiyo mbona hiyo do, yaani tulikuwa tunafanyiwa chochote tunachokitaka, chipsi kuku watoto tunapewa. Baba tunataka pizza tunapewa. Yaani sasa hivi yule jini mtu yule sijui
sisi wa kudaiwa ada sasa hivi tunaku ada shule chuoni ndo kabisa,
chama tafikiri kamwagiwa maji ya ukoko. Hivi kweli jamani, hii haki? Yule binadamu gani?
Yani mpaka miguu. Lakini sasa hivi nywele zake wamemwacha kama migomba ya ndizi mama yetu, sijui tumfanyeje mama yetu.
Ni anaboa. Yaani natamani ningekuwa nimemzaa mimi, kila siku ningekuwa namchikisha tafikiri mtu wa muembe. Yaani hey, yule mama yule namheshimu tupenda.
Yani yule siku ndo nishapata kimkwanja changu yule haje kugusa,
Hata vijua vya mzee Makonde na vya mzee Mtema. Yaani atajua.
alafu siku yake nikija kumshika, Amina, naomba usinizuie.
Yaani dada tutamkomesha. Na sio kumkomesha, tutamsotesha. Asojifinya akasikia maumivu. Anaboa yule.
Yani nitamsugua sugua kwenye mchanga kama simjui.
Anavyotaka tunataka. Na tutavotaka na atataka. Sijui umeelewa?
On the beat.
Moyo wangu umekubali, mapenzi kwangu mtihani, labda sijapata salali.
Mama unaendeleaje?
Naendelea vizuri mwanangu.
Ah, na kuona mwenyewe umekaza kwa hapa nje unakula upepo wa nje mwenyewe.
Ndiyo mwanangu.
Haya, sasa mbona unafikia kiuzuni?
Sawa mwanangu, dada yako yuko wapi?
Dada kaenda zake huko kuhangaika huko kupata hiyo kazi.
Kwa hiyo ile kazi ambayo mlisema mmeenda kutafuta amefanikisha?
Alisema hivi msijali, akipata kazi atatuambia.
Ah, sawa mwanangu.
Wewe usijali, kazi sisi tutapata. Kwa mtihani tutakusaidia, tutakupiani utapona. Usijali wala nini mamao.
Sawa mwanangu.
Haya, ngoja niingie.
Kweli lisemwalo lipo, hatimaye ndo limetokea, sina wa kunifuta chozi, peke yangu minalia, uso umenijaa simanzi, kulia na penzi la teketea, tena sina cha kusema, dua njema naombea, ya Rabbi jalie salama kwenye safari yenu mwendapo, ajalie muishi vema tena pena watoto. Najaribu kusahau ya nyuma, ila bado kwangu changamoto, kwa vile vyote tulivyofanya, kumbe huu ndo ukweli wako. Leo nipo alone, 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 alone. Wasi ulisema bila mimi hutoboi, sasa mbona umeniacha niko hoi? Kisa kwako siguni siko hoi, nibuka nikiwa single na enjoy, kumbe ulinifanya kama toy, akili yangu ukailagai, yani kwako ni.
Afadhali mdogo wangu nilivyokuona. Kuna nini? Nikamkuta yule mke wa baba mwenzangu ana vile viunyunyu anaviongeza.
Yaani ulivyoniambia maini na figo zote zimenyong'onyea, sijielewi hapa jinsia gani, wa kike au wa kiume. Yaani sijielewi dada.
Nakwambia mdogo wangu, nimemkuta kwa macho yangu mawili ananyunyuzia, nikaenda kidogo nikajificha nimuone vizuri, kweli au sio kweli.
Hivi dada, mbona mwanamke anazidi kututia uchizi sisi?
Yaani mimi akili imechanganyika changanyika hivi. Sielewi e wala u. Hem, twende ukanionyeshe. Twende mdogo wangu kaonyeshe.
Wengi nikawanyanyua, wengi wengi nikawafanya wanasikika, nikawafanya wengi wamevuma, wow, ila malipo nikatukanwa.
Yaani wewe mwanamke, kila ninaposogea karibu na wewe unanuka. Shoga, unanuka jasho. Unanuka kwako. Kwani wewe watoto zako hawakuogeshi? Eh? Au watoto zako hawakuogeshi wewe unanuka. Sasa watoto zako sio wajui kukuogesha. Ngoja nikachukue maji ndani kuogesha. Ngoja nikuogeshe. Si hujaogeshwa wewe mbwa. Ngoja nikuogeshe mbwa. No. Mbwa, sasa watoto zako hawajui kuogesha. Sasa ndio nishakuogesha.
Vipi mama? Mbona umeloa? Mvua ilinyesha?
Mimi alinikuta hapa nje. Kanisema, kaniambia hivi kama watoto wako hawakuogeshi, ngoja mimi leo nikuogeshe. Ndio kanimwagia maji wanangu.
Mama, mbona mwanamke tunaanza kumchoka mapema? Mbona anakutesa mama yetu? Au kisa uone?
Hana uchungu kabisa, ule angekuwa na uchungu. Uchungu wa mwana ujuae mzazi nakwambia.
Kwani mamangu yuko wapi? Mbona kama kanisusa?
Kashafika hatua hii lazima siku yake atakuvua nguo kabisa yule.
Yaani mama, mimi nishamchoka mwanamke kawa na roho mbaya kama shetani.
Ni sio shetani tu, kama jini wa majini.
Hadi natamani kuhama hapa.
Chozi langu nililolitoa lazima lilipie mama. Haiwezekani akakulowesha ikafika design hii.
Naumia wanangu, nateseka sana.
Mama nyamaza, Mungu atatusaidia. Yule mwanamke tutamkomesha mama.
Huruma, huruma, nimewasaidia wengi wengi.
Bibi, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu, mnaendeleaje hapa?
Hali ndio hivyo hivyo bibi, Mungu anasaidia.
Mdogo wako yuko wapi?
Mdogo wangu kaenda huko kutafuta kazi, inabidi siku hizi tufanye kazi. Ndio.
Amefikia huko?
Chochote chochote cha nyumbani hatuachii kabisa. Kama ndo kazidi kuchanganyikiwa kabisa.
Huyu baba kabadilika, hakuwa hivi. Huyu mwanamke amembadilisha.
Hapo hapo bibi. Alafu bibi, nimekumbuka. Juzi kati hapa kuna safari zangu narudi hivi nyumbani namkuta yule, yani bibi nimemkuta anamwagilizia vile viunyunyu unyunyu. Kwa macho yangu mawili bibi nimemuona kabisa, yani Mungu pia anashuhudia.
Hapana, hapa sikubali. Hapo wamenichokoza. Wameakanyaga ya bata.